Yako mambo mengi sana yanayofanyika tunaposifu. Zaburi ya 22 mstari wa 3 amesema tunaposifu tunamtengenezea Mungu kiti cha enzi, maana Mungu hukaa katika sifa za Israeli. Kwa hiyo Mungu atakuja aonekane, atadhihirika. Na hiyo Sefania tuliyosoma, yeye hutokea akaanza kuimba wimbo. Kwa hiyo huwa yupo katikati yetu tunaposifu. Kwa lugha nyingine, kumsifu Mungu ni kusababisha uweza wa Mungu na uwepo wake udhihirike dhahiri. Na hebu nimalizie na andiko hili, halafu tutakuwa tunaenda sasa mbele za Bwana. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 11. Ikawa makuhani. Mwambie jirani yako, kwa mujibu wa mafundisho hapa kanisani, kila aliyeokoka ni kuhani. Kwa hiyo wewe ni kuhani. Mwambie jirani yako, wewe ni kuhani. Haleluya. Ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwani makuhani wote waliokuwepo walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika dhambi zao. Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema. Umeona, walikuwa wanaimba nyimbo za kufanyaje? Za kumsifu Bwana. Hawakuimba nyimbo za kuchimbua shetani. Hawakuimba nyimbo za kujisifu wenyewe. Yaani mtu aliyeokoka amebarikiwa sana na Mungu. Haleluya. Oh, safi sana, sijui nini. Wewe yani uko kama malaika. Hawakuimba nyimbo za namna hiyo. Waliimba nyimbo za kumsifu nani? Mungu. Hazikuwa za kujisifu wao. Hazikuwa za kujifariji. Zilikuwa ni nyimbo za kumsifu nani? Bwana. Haleluya. Wakamsifu Bwana. Anasema hapa wakipiga panda, hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu. Leo hii nyumba itajawa na wingu. Nasema hivi, leo hii nyumba itajawa na wingu. Bwana atakuja. Na huwa akija anakuja na moto. Na huwa akija anakuja na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli, ili apate kutoa hukumu yake ya ghadhabu. Haleluya, kwa moto. Amen. Na upanga wake anakuja namna hiyo ili kutoa pia maonyo kwa miali ya moto. Atateta na hao wanaoteta na wewe. Kwa hiyo wewe umsifu Mungu, alafu yeye aje. Yeye hupasua mbingu akashuka, milima ikatetema mbele yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa sawasawa na wakati vichaka vinachomwa na moto na wakati maji yanapochemka kwa moto, kwa sababu amekuja ili apate kupiga maadui zako. Anataka kulijulisha jina lake kwa maadui zake. Maadui zake nani? Majini, mapepo, magonjwa, wachawi na kila aina, mikosi na mabalaa. Kwa leo utasifu mpaka yeye ashuke. Wewe utasifu mpaka yeye adhihirike. Haleluya. Ajitokeze, awe dhahiri, tuone mkono wake, tuone uweza wake, tulione wingu. Haleluya. Kwa utakuta matatizo yote ambayo unayo yanaisha yenyewe. Una uvimbe utaisha wenyewe. Una ugonjwa utaondoka wenyewe. Haleluya. Msifu kwa moyo wako tu wote. Msifu Mungu kwa nini? Kwa moyo wako wote. Kuna kitu ambacho Mchungaji Catherine huwa anakisisitiza. Ule wimbo unaokuwa umeanzishwa, hakikisha yale maneno yake unayasema, unaimba. Inawezekana huna sauti nzuri, lakini yaimbe yale maneno. Usifikiri wanapoimba waimbaji imetosha.
Usifikiri mziki ukipigwa inatosha. Na wengine huwa mziki ukisimamishwa, na wanasimamisha tena mziki kwa nini? Yaani panaboa, nataka mziki mimi. Vitu vya tofauti atakufanyia nani? Bwana leo. Haleluya. Haleluya. Unga mkono wako. Unga mkono wako. Sema haleluya. Sema amen. Sema tena haleluya. Sina muda mwingi zaidi wa kuendelea kuzungumza, lakini nataka watu wawili waliokuja kwenye mkesha wetu Ijumaa, wawili tu, watuambie tulivyosifu na kuabudu Ijumaa, nini kilitokea? Hata kama hukusema jana, unataka kusema kitu, uliona kitu tuliposifu na kumwabudu Mungu Jumapili, Ijumaa kwenye mkesha. Na ndio sababu nataka mkesha huu unaokuja usiache, kwa sababu ni sehemu ya kitu ambacho Mungu atatenda. Kuna kitu ambacho Mungu atatenda. Tunavyoomba tunataka tusifu pia, na usiache kuja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi nawashuhudia kwamba wale ambao hamkuwepo kwenye mkesha ule mkesha ulikuwa ni wa nguvu sana. Sijawahi kuhudhuria mikesha ya kusifu kwa staili hiyo. Mchungaji Catherine alituambia kwamba tumesifu kwa muda mrefu, akasema kwamba anza kuimba ukinena kwa lugha. Tukaanza kuimba huku tukinena kwa lugha. Mimi binafsi nilichokiona, nilimuona Yesu mwenyewe kabisa amesimama kwenye mlango mmoja wa ajabu sana, sijawahi kuuona mlango, na madini yake si ni ya staili gani, mlango mkubwa. Akanifungulia mlango wa kwanza nikaingia, akaniongoza kwenye mlango wa pili akanifungulia nikaingia, akanifungulia mlango wa tatu akanifungulia nikaingia, halafu akaniambia utafanikiwa. Kwa kweli niliona maono ya ajabu sana. Mungu awabariki.
Naona? Kwa hiyo unaweza ukaomba malango hayo yasifunguke, unasifu yale malango yanafunguka, kwa sababu tunataka kuiona hatima tuliyokusudiwa na Bwana. Wangapi watasifu leo kwa moyo wao wote? Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa na hitaji la pesa kiasi kadhaa. Ile siku ya Ijumaa ya mkesha, wakati na sifu nikamwambia Mungu, kwa maana hiyo pesa nilikuwa nahitaji kwa ajili Jumatatu ndio hicho kitu niende nikakifanya. Nikamwambia Mungu Jumamosi na Jumapili, kati ya siku hizo mbili naomba uwe umenipatia. Jumamosi kabla ya saa 3 hivi nikawa nimeipata, na mtu huyo aliyenipa hata sikumwambia, akaniambia tu hii hapo hela utafanyia kitu unachohitaji. Namshukuru Mungu kwa hiyo.
Kwa hiyo huyu akasifu kwa ajili ya kupata pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako unaweza kupata pesa kwa kusifu. Mtaji na pesa zingine za kodi, ada ya watoto, ada yako mwenyewe, nauli ya kwenda mahali fulani, kwa sababu pesa yako ipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua pesa ziko nyingi kama bahari ilivyo na maji mengi, ila zinaenda kwa wengine kwa sababu hujazitengenezea sababu ya kuja. Ukimsifu Mungu unasababisha pesa hizo zifanye nini? Zije. Zitakuja zenyewe. Zinasababishwa. Lakini unaposifu ile milango inayozuia wewe usipokee inajifungua. Haleluya. Sasa unaona hata una ndugu yako ambaye anataka kufanyia kitu, hafanyi. Anakuambia lile jambo nilikuwa nafikiria kulifanya, na nafikiri sasa ni tuache tu kwa sababu naona mambo yamekuwa magumu. Si umeelewa? Lakini ungemwambia Mungu, ungesifu kwa Bwana ukiwa unategemea kutoka kwake, hata kama yeye hafanyi, anatumiwa mwingine au yeye mwenyewe Mungu anamtumia. Haleluya. Akitaka kuzuilia amani inakosa. Akitaka kuzuilia amani inakosa. Anasema njoo, anakupa mara mbili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema nitasifu mpaka malango yafunguke. Nitasifu mpaka shetani akimbie. Nitasifu mpaka uchawi ugeuzwe kuwa baraka. Maana maandiko amesema akulaanie yeye ndiye atakayelaaniwa. Lakini baraka hiyo laana itageuzwa kuwa nini? Baraka. Wakati Balaamu amenunuliwa ili awalaani Israeli, akiwa na walaani anashangaa mdomoni mwake kunatoka baraka.
Haleluya. Kwa uchawi waliokuloga unageuka kuwa nini? Kuwa baraka. Asizae kabisa akishaolewa. Wanashangaa unaolewa tu unafyatua watatu. Ile ni kupeleka message. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaanza limezaa watatu au tuwaloge. Anashangaa watoto wake ndio wanakufa. Hey, jamani huyu amekuwa mchawi na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Afukuze kazi, wanashangaa. Ndio unarudi siku hiyo unatengeneza sherehe. Unaenda kuwaita watu wote, jamani nimepandishwa cheo. Na yule aliyekuloga yupo. Haleluya. Haleluya. Wewe sifu leo, sifu. Alafu uone kitakachotokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msifu Bwana leo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mnamshukuru Mungu siku ya Ijumaa kwenye mkesha katika kusifu kuna vitu ambavyo nilikuwa sivitaki katika maisha yangu. Kwa hiyo nilikuwa na sifu ile yani kwa nguvu zote, yani kama mjomba wangu Mfalme Daudi. Kwa kweli kuna vitu nilikuwa nimesimama pale nilipokuwa na sifu na sifu, nikamwambia Mungu kuna vitu ambavyo sivitaki katika maisha yangu, ninaomba viondoke. Yaani nilijikuta na sifu na sifu alafu nikaa kama ninakimbia, baadaye nikajikuta tayari nishahamishwa, niko hapa madhabahuni. Kwa kweli namshukuru Kristo kwa sababu vile vitu ambavyo nilikuwa sivitaki kweli vimeshakimbizwa na vile ambavyo navitaka kwa kweli vimeshanikaribia. Namshukuru Mungu kwa hiyo. Kwa hiyo tusifu sana yani.
Kwa hiyo wewe Daudi ni mjomba.
Daudi ni mjomba wangu nani mchungaji. Kwa hiyo ndio maana mimi ninaposifu huwa naiachia, kwa sababu yeye alimchezea Bwana kwa nguvu zake zote.
Amen. Usiseme alimchezea, alicheza mbele za Amen.
Alicheza mbele za Bwana. Kwa hiyo na mimi nacheza mbele za Bwana kama Mariamu.
Haleluya. Na kweli huwa anacheza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema Mfalme Daudi ni mjomba wake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mkesha wa Ijumaa, kwa sababu kuna kitu nilikiona, yaani sikuamini kama naweza kuona kitu kama kile. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunasifu, tulipomaliza kusifu, mama alisema kwamba tuna dakika 5 za kunyamaza kimya kabisa. Kwa hiyo vyombo, watu wote tukawa tumenyamaza kimya. Katika kile kipindi nilikaa kama dakika moja hivi. Baada ya muda nikaona kama moto umetanda paa zima. Nikaanza kuogopa, nikasema Mungu, hichi ni kitu gani? Lakini baada ya muda tena kidogo nikaona kuna moto umeshuka ukaja huko madhabahuni. Nikauliza tena, Mungu, hichi ni kitu gani unachoniambia? Nikasikia sauti inasema kwamba nimeshuka kwa ajili ya kumpa kila mtu hitaji analolitaka. Alipomaliza kusema kile kitu, vikaanza kushuka kama vidinga vya moto, vikaanza kuwadondokea watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli naamini Mungu na mimi alinigusa siku hiyo. Haleluya.
Unaona? Mwambie mwenzako yule, wewe ulikuja Ijumaa, unaona mambo haya? Ulikuwa na sababu kweli ya kutokuja? Mwambie mwenzako, mwambie mwenzako, mwambie. Ukuja Ijumaa, ulikuwa na sababu ya kutokuja? Unaona mambo haya makali sana, hautayapata siku nyingine. Sasa Ijumaa hii usikose. Na leo hii sasa hivi tunaenda kusifu. Sasa hivi. Huyu wa mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi Ijumaa wakati tunasifu mahali hapa, tulipokuwa nimeshaanguka nikawa nimelala madhabahuni, niliona kanisa zima ni la bluu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikawa ninaombea kibali kazini kwa mabosi zangu. Nashangaa Mungu wa ajabu, nilikuwa kila ninapofanya issues nikiandikia kitu nakaa siku 3 ndipo napewa. Lakini nashangaa Jumamosi nilivyoenda kuhitaji hela kwa ajili ya mahitaji ya ofisini kwangu, walitoa bila kuniuliza chochote. Yaani sikuandikia kitu chochote. Bosi alitoa hela mfukoni akanipa. Kwa hiyo namshukuru Mungu na namtukuza.
Alafu unaweza ukashangaa vile Mungu alivyo wa ajabu. Aliyezungumza wa kwanza ni Msukuma, aliyezungumza wa pili alikuwa nani? Yule ni nani? Yule ni Mnyalukolo. Aliyezungumza wa tatu ni Mchaga. Aliyezungumza huyu ni Mgogo. Yaani Mungu hajali kabila. Na leo Mungu atafanya kitu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uende mbele za Bwana na Bwana atafanya kitu kwenye maisha yako. Sikukusudia kuzungumza maneno marefu, lakini na yenyewe yana faida yake. Uende mbele za Bwana wakati huu. Naomba sasa praise team.
Hallelujah. 1, 2, 3, 4.